Yangu Muislam, faman huwa Israil? Israeli ni nani? Leo tunasikia watu mbalimbali, vyombo mbalimbali vya habari vikisema pana vita baina ya Muisraeli na Mpalestina. Muisraeli ni nani? Faman huwa Israil? Fa Israil huwa nabiyullah Yaqub alayhi wa ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama afdalu salati wassalam. Israil, Israeli ni jina miongoni mwa majina ya Nabii Yaqub alayhi salam, na hii ni kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Twende katika sura ya 3, Suratu Ali Imran, aya nambari 93. Msikilize Allah anavyomwita Nabii Yaqub kwa jina la Israil au Israeli. Allah anasema kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil. Vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli, illa ma harrama Israilu ala nafsihi, illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Tawrah. Vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli isipokuwa vyakula ambavyo Israeli mwenyewe ameiharamisha kwa nafsi yake. Kwa hiyo Israel ni mtu na wala si nchi. Habari ndo hiyo. Israeli ni mtu na wala si nchi. Ni makosa kwa Muislamu taifa lile akaliita taifa la Israeli. Kwa nini? Qur'ani sura ya 3 aya nambari 93, Suratu Ali Imran inathibitisha ya kuwa Israel ni Nabii Yaqub. Israeli ni Nabii Yaqub. Kumbe tuwaiteje shekhe? Tuwaite wana wa Israel, wana wa Israeli, na sio Israel. Israel ni makosa. Nini maana ya neno la Israel? Isra maana yake al-abdu, mja. Il maana yake Mungu. Israel, Israel maana yake mja wa Mungu ambaye anakusudiwa Nabii Yaqub alayhi salam. Hivyo kama Muislam ukiomba dua usiseme ya Rabbi muangamize Muisraeli, unamwangamiza Nabii Yaqub, unamlaani Nabii Yaqub. Sema ya Rabbi waangamize wana wa Israeli, au Rabbi waangamize Mayahudi. Kwa hivyo Israel ni jina katika majina ya Nabii Yaqub alayhi salam, na maana yake mja wa Allah, mja wa Mungu. Na wao si wa Israel, wao si wa Israeli, wao ni wana tu baba, wao ni wana wa Israel, wana wa Israel. Ni haram, narudia kwa msisitizo, ni haram Muislam kulitambua taifa lile kwa jina la Israel. Ni haram kwa Muislam Kuwaita wale mabwana wa Israeli, kwa sababu Israel ni mmoja tu, naye ni nabii wa Allah Yaqub alayhi salam, nabii mtukufu mtakatifu. Wao tunapaswa kuwaita wana wa Israel au wana wa Israeli.